Greeting fellow African, this is Bachubaz Online TV, and today we are going to discuss some issues concerning our Africa. So, but my name is Ibrahim.
My name is Feruz.
So today we are going to discuss our thoughts as we young African. As we see nowadays on the social media, we see some young African who fighting for Africa to unite, like Pan African Daily TV, all members of them of there.
Yes.
We know that nowadays we have another young African who come so far go to on fighting for Africa.
Yes. Yeah. Yes.
So that's Osman, I think so.
Osman Touray, yes, from Gambia, young man, a young Pan-Africanist from Gambia.
Of
So in the previous video from youth, he speak about language. Some of his statement speak about language, that Africa we should have one language. So on his dialogue, he spoke about Swahili.
Of course, yeah,
Yes, he suggested Swahili as he heard from other Pan-Africanists. I know that many of Pan-Africanists, they choose this Swahili language to be as an African language.
language.
Yeah, so that video, Osman Touray, he spoken about that. So also we Bachubaz, we appreciate about that. That's why we stand here to share this thought again.
Of course. So as my fellow said, that we are here to share that video or these thoughts as we young African from the Bachubaz Online TV. And the good issue is that that you think are so good because when you're talking about it to have one language, it will be easy for us to unite because everyone can understand each other. So that is the good things as we African or young African.
Yes.
So we support it and we put our hands, our two hands on that, and we accept it in two hands, and we continue to spread this message to other young African and all African to know that we have to use one language, and everyone we must have a passion to know the language of Swahili.
Yes. To know that. Yes.
So let us show you how Swahili is sound like, how Swahili it is, and easy way you can go there to on the Google Translator. There is like a Swahili there. You can type in English, then it translates to Swahili.
Yes.
And how it's pronounced and the pronunciation, and it will be easier for us to share the video which teach you to how to speak and how to write.
Yes. Yes. Like for us, Swahili is our national language.
For us in
We in Tanzania, we use Swahili as a national language.
language.
So, you know that, you know, not all, I mean that not every Pan-Africanist or who are supporting Africa Unite, they know even a little word from Swahili.
Of course.
Or some of them, they didn't hear Swahili.
Of course, of course.
They didn't even hear Swahili how it is.
Of course.
So today we are going to give you this message by using Swahili language. Then we will put English, we put subtitles that you may, that led you to understand what we are talking about.
Sub. Of course. So let us change our language and come to our mother language. Let's say African language, our mother language.
African language now.
So today we are going to show you how it sounds like and how it speak, how it's spoken by her. So karibu sana Bachubaz TV ya mtandaoni. Sasa sisi ni vijana kutoka Bachubaz Online TV, na kama tulivyosema mwanzo kwenye utangulizi kwamba leo tutaonyesha jinsi gani Kiswahili kinasikika au unaweza kukisikia vipi.
Ukisikia vipi?
Kama ulikuwa hujawahi kukisikia basi saa hizi hapa lugha anayoongea ni lugha ya Kiswahili na ni lugha nzuri, na tunafurahi sana kusikia vijana wengine kutoka nchi zingine wakiongelea hii lugha kwamba iwe lugha ya Africa nzima.
Okay, unajua mimi mwenyewe na crew nzima Bachubaz tunafurahi kwa sababu ni bahati pia kwamba Kiswahili ni lugha ya nchi ya Tanzania ambayo imechaguliwa, yani inapendekezwa na Africa nzima kwamba iwe ndo lugha ya moja ambayo tutakuwa tunaitumia Africa.
Yes, kweli. Ya Africa.
So wengi wanakuwa tuseme wanakuwa na wanatamani kujua Na bahati iliyoje kwenu kuhusu Kiswahili. Kiswahili ni lugha nyepesi kati ya lugha zote ambazo zinatambulika Africa.
Ni kweli, ni kweli, ni lugha nyepesi sana.
Kiswahili ni chepesi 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 sana mtu kujua. Kwa hiyo ni vitu vichache tu, kwa sababu Kiswahili tunasema imekusanya lugha mbalimbali hizi kwa Kiswahili.
Ni kweli.
Kwa Kiswahili tunasema kinakuwa
Alivyokusha sema hapa rafiki yangu kwamba Kiswahili ni lugha ni ya Tanzania na Tanzania tuna amani. Na hii amani nafikiri imechangia sana na kuwa na lugha moja, kwa sababu sisi tunatumia lugha moja.
na lugha
Kwa hiyo kile kitendo cha kutumia lugha moja imekuwa ngumu sana kwa mtu, yani sisi kwa sisi aidha kugombana, kwa sababu tunaelewana, yani kwamba wote na ile roho, yani sisi kwetu kama makabila ni kitu kidogo, yani kabila tu hatukizingatii.
kugombana, tunakuwa tunaelewana kidogo sana.
Ndio maana mimi kama mimi naweza nikaenda mkoa wowote, sehemu yoyote, nikaoa, nikaishi kule vizuri na wakanipokea, wakanikaribisha vizuri, umeona, nikawa na familia huko. Kwa hiyo ni jambo ambalo zuri tu kwa sisi, kwa sababu saizi kabila lolote anaweza kuamua kabila lolote, kwa sababu sisi ni Watanzania sisi na ni Waswahili.
Wa Tanzania.
Kwa hiyo Kiswahili ni lugha nzuri na ambayo tunafikiria kwamba hichi Kiswahili kama kitaendelea kusambaa itakuwa ni rahisi sana sisi kuungana, kama tutakuwa tunaelewana kwa lugha moja, na itakuwa jambo rahisi, na tunafurahi sana kuona hilo.
Kwa lugha moja.
Na kitu ambacho tunataka kuwasihi kama si nyinyi wa Africa wenzetu kwamba ni kwanza, yani taratibu taratibu tuanze kuitumia, yani kwamba sawa wamejaribu, hayo ni mawazo yao, walisema ni mawazo mazuri kwamba ili wazo hili halihitaji hela, ili halihitaji kusema kwamba kuwe na mfuko, hapana, ila tunaweza tukaanza tu sasa kupitia hata hizo social networks, kupitia hizo media, mitandao yote, tukaanza sasa kukipromote wenyewe kwa wenyewe, kwamba mtu ukawa na passion, hata unavyoweka caption kule kwenye mitandao unaweka kwa Kiswahili, kwa sababu unaweza kutumia Google Translate kwamba ukatranslate ukacopy ukaweka, yani ile tayari tujitengenezee mazingira ya kuwa na hamu ya kujua Kiswahili.
Funza. Tunaweza tukaanza. Unaweza wewe ukajua nini hivyo. Mimi naona tuchukulie mfumo ambao aliutumia baba wetu wa taifa la Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Yeye kitu ambacho alikihakikisha kwanza kabla ya Kiswahili kusambaa kote, alihakikisha kuvunja ule ukabila, kwamba yani watu tukiwa tuna matabaka kwamba sisi ni wa hivi, ni rahisi zaidi.
Ni kweli inakuwa rahisi kuzuiliana na rahisi kupigana wenyewe kwa wenyewe, na hata adui anaweza kaingia.
Kwa alichofanya yeye ni rahisi zaidi kwa akigundua tu kwamba hao na hao hawapatani, anaweza kumtumia mmoja yani kumdhuru mwenzake. Kwa alichofanya yeye ni kuvunja vunja huu ukabila ambao uliopo na kusambaza lugha iwe moja. Kwa hiyo nadhani kama Africa tutakuwa tunatumia lugha moja na kuvunja hivi vilivyopo, itakuwa ni rahisi zaidi.
Lugha moja, yani itakuwa rahisi sana, rahisi sana kuungana na hata amani, hata hivi vita ambavyo vinaendelea sehemu, vita vya wenyewe kwa wenyewe, sisi kwa sisi, anafikiri vitaisha, kwa sababu kama watu watakuwa wanaweza kuongea wa huku na wa huku wanaweza kuongea, bwana hapa iko vipi, itakuwa rahisi hata kujua kwamba huku kuna wahalifu wamepanga moja mbili tatu.
Kuungana na penyewe itakuwa ni rahisi. Wenyewe kwa wenyewe vitaisha.
Maana inakuwa ngumu kuitambua kama kuna wahalifu kama mtumii lugha moja, inakuwa ngumu kuja kukwambia.
Ni kweli.
Ila kama tunatumia lugha moja wote, yani hata kama sehemu kutakuwa au iza kuna Boko Haram sijui M23 na yani vikundi vyote vya kigaidi, inakuwa rahisi kuvitambua kwa sababu wanakopita kama hizo nchi unakuta wanatumia kabila.
Vinakuwa vina
Kwa hiyo unakuta wanapita kabila hili, kabila hili na hili haliwezi kuongea. Kwa hiyo unakuta ndio maana wanapata nguvu kubwa ya kufanya mashambulio ambayo yanakuwa yanaturudisha nyuma kiuchumi, umeona?
Ni kweli.
Sasa lakini kama tunatumia hii lugha itakuwa jambo zuri sana, na sisi tunashukuru sana kusikia kama vijana wenzetu wanasupport hichi kitu.
Itakuwa jambo zuri. Wanasupport kuhusu.
Yani wako tayari na wanaona kabisa inafaa hii lugha, basi na sisi tuko tayari tunaunga mkono.
Okay.
So that is how I'll show you how Swahili languages sound like and how we speak and how simply are.
Cha ziada? Yes.
So this is mother language, and that language is so beautiful because it's origin here in Africa.
This is the mother language. In Africa, yes.
So that is we have to be proud, and it will make us to be proud as the African because we see that we have one language.
Yeah.
When you say African, we as one. We as one on what? If we use one language, we are all black. And if we use one language, we are the one because everyone can understand what others sing.
Yes. Can understand each other, yes.
So that is a good issue.
Yes, we're proud of it because we see, let's say in ourselves, we, Bachubaz, Swahili is our mother language in Tanzania. But we will be so proud if we'll be a Swahili Is our mother language again in Africa. So it should be good, I think so. You know that we black English not our language. They imported during education on that colonial.
Of course, because they want to control us. But
yes, that's why they give us the language
in order to understand what we want and what they want to understand what to do and to make us more enslaved. And we continue being enslaved because we don't have any secret. If nowadays we can use our mother language, it will be easy for us. Some things they cannot understand what we are talking about.
Yes.
That is So don't forget to subscribe, to like and share this video in order our message to spread to all young Africans and to know and to change the mindset of all young African and all Africans.
That's good.
So thank you.
Thank you.